Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na tayari tumekamilisha kipengele cha list na tuples, na nimeona sio mbaya kama tukiweza kuangalia kiundani kidogo kuhusiana na string. Tuliweza kuigusia tu huko nyuma kama umeangalia video zilizopita, lakini hatukuweza kuangalia kiundani operation mbalimbali ambazo tunaweza kuzifanya katika string ambazo tunakuwa tunazitengeneza ndani ya programming language hii ya Python. So nimeona sio mbaya kabla ya kuendelea mbele kuingia katika dictionaries na set, tuangalie kwanza kuhusiana na hii string. Python kawaida inatupatia mbinu mbalimbali za kuweza kufikia na kudhibiti characters ndani ya string. Tunafahamu string inajengwa na characters. Kwa mfano, tupo na variable yetu hii ya text sawa sawa ambayo imebeba a value ya string, okay, Python. Sasa ukiangalia hii string ina herufi zaidi ya moja, ndio hizo character ambazo tunaziongelea hapa. Kwa una uwezo wa kufanya kazi na character moja kwenda nyingine katika string yako bila shida yoyote. Na kwa kuwa string ni aina ya sequence pia kama ilivyo list na tuples, kama ufahamu fahamu hivyo, string pia ni aina ya sequence kwa sababu imekusanya ndani yake character zaidi ya moja ama value zaidi ya moja. So kuna operation nyingi ambazo tunaweza kuzifanya katika sequence zinazoweza kutumika pia katika strings tulizokuwa tukizifanya katika tuples na list, basi pia tuna uwezo wa kuzitumia katika string kuinteract na character zetu ndani ya string ambazo tutakuwa nazo. So tutaenda kuangalia kitu kimoja kwenda kingine leo katika video hii, kwa itakuwa video refu kidogo ambayo tutajifunza vitu vingi kwa muda mmoja. So tutaanza kwa kuweza kuangalia namna gani ya kufikia kuweza kuaccess character moja kwenda nyingine katika string zetu. Kuweza kufanya hivyo, just unatumia tu indexing kama vile ambavyo tumejifunza huko nyuma katika video zilizopita tulipokuwa tunajifunza namna gani ya kuaccess value ama element katika listi zetu ama tuples, tulikuwa tunatumia indexing. Hata katika string pia tunafanya hivyo hivyo. So kwa mfano hapa, wacha tuweze kuprint herufi kadhaa katika hili neno letu la Python. Okay? So print then variable name yetu ambayo ni text, kisha tunaweka square bracket. Kumbuka hivyo kuweza kutumia index ku access character fulani ama element fulani katika sequence yako unatumia hizi square bracket. So mimi nahitaji kuweza kutoa herufi P na index yake itakuwa ni 0. Kumbuka huku upande wa kushoto tunaanza na 0, ndio inasimama kama kuwakilisha ile element ya mwanzo hapa katika string yetu inawakilisha p, lakini ukianza na negative 1 unaanza huku mwishoni ambayo itakuwa ni n. Nadhani utakuwa unakumbuka vitu hivyo ambavyo tumekwisha jifunza huko nyuma katika video zilizopita. So wacha ni print tena herufi nyingine hapa, ambapo wacha niweke text, tuweke index ya 3. Index ya 3 hapa tunategemea itatoka herufi ya h kwa sababu p inaanza ni 0, na kuja y ambayo ni 1, t ambayo ni 2, halafu h ambayo ni 3. Then to print na herufi ya 3, okay, ambapo herufi hii ya 3 tuweke negative, tuanze na negative 1. Kumbuka negative inaanza huku mwishoni, ambapo hapo itakuwa ni n, haianzi na 0 huku mwisho. Tukiwa tunatumia negative inaanza na negative 1, negative 2, inarudi huku inakwenda mwanzo. Okay, so baada ya hapo acha tuweze kurun simple programu yetu hii na tuone output ambayo tutaipata. Okay, sorry. Run. Na kama unavyoona imetoka herufi ya P H N. Kwa hiyo tumekuwa na uwezo wa kuaccess a character mojawapo tu ndani ya string yetu na kuweza kuona ikitolewa kwa kupitia indexing. Okay, kama hivi ambavyo umeona imetoka P, imetoka H, imetoka N, tumetumia hizi indexing kuweza kufanya hivyo. So nadhani utakuwa umeweza kujifunza kitu hapo katika masuala mazima ya kuinteract na character ndani ya string. So ukiachilia issue hii ya kuweza kuaccess character fulani katika string, pia kuna issue ya kuweza kutumia loop, for loop ambao tulikuwa tunatumia kule katika sequence ya tuple, mfano kutoa element zetu zote. Kwa loop itapita kutoka katika character moja kwenda character nyingine na zitatoa katika hii string yetu. Wacha niweze kuonyesha hicho ambacho namaanisha hapa. So tutengeneze hapa variable yetu nyingine ambayo tuiite let's say word. Okay, word ambayo itakuwa ni sawasawa na neno hili hello, the string yetu. So nahitaji mimi niweze kutoa character zangu zote hizi kwa kupitia loop. So nitatumia for loop. Tayari hivi vitu tumeshajifunza katika video zilizopita huko nyuma. So natumai umeangalia video za huko nyuma kabla ya kuweza kufika katika video hii. Kama bado, basi ningeomba ukaangalia video zilizopita huko ili uweze kujifunza zaidi mengi ambayo tumeshakwisha jifunza. Okay, kuweza kufanya kitu kama hichi, sote ambao tumeangalia tumefata playlist hii kuanzia mwanzo hadi kufika hapa, basi tunaelewa nini tunakifanya hapa. So tayari for loop nimeitengeneza kama hivi, na wacha niweze kurun uone output. Umeona imetoka herufi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo itapita hii loop yetu character moja kwenda nyingine, na itaweza kuprint hapa kama hivi ambavyo unaona, na tumeweza kutolewa, imeanza herufi ya H E L L O hello. Kwa hiyo pia unaweza kutumia njia hii kuweza kuaccess characters zilizomo ndani ya string, ukiachilia ile njia ambayo tumeitumia ya index moja kwa moja kuweza kuaccess character moja kwenda nyingine kwa kupitia index zake. So wacha tuweze kuangalia kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya, operation nyingine tunaweza kuifanya katika hii string. Kitu kingine ni issue nzima ya slicing. Nadhani utakuwa unakumbuka. Pengine unahitaji kutoa sehemu tu ya string yako. Okay? Kuna herufi fulani tu ndizo ambazo zi display. Unaweza kutumia slicing kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mfano hapa, let's say tupo na string yetu ambayo variable yetu inaitwa text, imehifadhi string hii programming simple. Kwa hiyo nahitaji mimi kutoa sehemu tu ya hii string yangu hapa. Unaweza kutumia slicing kuweza kufanya hivyo. Kwa tutaanza hapa, let's say print. Tunafahamu tumeshatumia slicing katika zile aina nyingine za sequence, list na tuple. So text square bracket, okay, then tunaanza na index yetu ya kwanza pale ambapo tunahitaji ianze hapo kutolewa katika hii string yetu, character ipi ambayo tunahitaji iwe ndio mwanzo wa kudisplay na hadi kufika mwishoni mwa sehemu ambayo tunahitaji iweze kudisplay. So mimi nitaanza na index ya 0, kwa hiyo itaanza katika P, then tunaweka hizi colon iende mpaka index ya 5. Kwa hiyo hapo unakuta linatoka neno prog mpaka katika herufi ya R, inatoka P mpaka kwenye R. Ukihesabu hapo utakuta index zina vary hapo, hizi ambazo tumeziandika. So wacha pia tuweke print nyingine hapa na tuweke mfano mwingine ambapo tuanze na mwanzoni katika initial index hatutoweka, tutaweka tu semicolon, na natumai utakuwa unakumbuka hiki kitu tayari tumeshajifunza huko nyuma, tumeshakifanya. Kama hujaweka maana yake itaanza mwanzo wa ile sequence yako. Kwa hiyo kwa mfano hapa katika string itaanza katika P, kama hapo utakuwa hujaweka index yoyote mwanzoni, umeweka double quotation, umeweka tu colon, then ikafata ile index inayomalizikia. Lakini hivyo hivyo ndivyo ambavyo itakwenda kufanya kazi endapo utakuwa mwanzoni umeanza na index hapa mfano 6, lakini huku mwishoni hukumalizikia index gani ifikie mwishoni, hizo karakta zako zitoke katika hiyo range. Kwa hiyo hapa moja kwa moja itaenda kumaliza mwisho kabisa mwa string yetu. Kwa hiyo itaanza index ya 6 then itamalizikia mpaka mwishoni. Lakini pia unaweza kutumia na negative. Okay, wacha nikuoneshe. Ni just index tu zile. Kwa index unaweza kutumia negative, unaweza kutumia hizi ambazo ni positive. So hapa negative 7, okay, then negative 2. Kama kuna sehemu nitakuwa nimekuacha, unaweza ukaniuliza ukaniambia katika sehemu ya comment, nikaweza kukuweka sawa, nikaweza kusaidia na ukaweza kuelewa vizuri kile ambacho kinafanyika hapa. So hii ni slicing tunaita. So nikiweza ku run hapa, unaona output ambayo tumeipata. Just inaenda kuchukua tu sehemu ya ile string yetu, okay, kulingana na index ambazo tumeziweka prog, progra, ming, rami. Umeona? So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya pia hii slicing katika string ambayo utakuwa unafanya nayo kazi. Very simple. Lakini pia ukiachilia hapo, tuna uwezo wa kutumia hii method ama function, built-in function ya len kuweza kupata ukubwa wa string yetu. Pengine unahitaji kujua, je, string fulani ina character ngapi ndani yake? Unahitaji kuzihesabu zile. Unaweza kutumia length ikiweza kupatia majibu. Kwa mfano hapa, wacha tuweke text yetu ambayo itakuwa ni sawasawa string yetu, tuandike hello, tuandike maneno zaidi ya moja sasa hivi, world. Simple. Kwa ukihesabu hapa character unapata 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Kumbuka na space inahesabiwa kwa kupitia hii function ya length, okay? So wacha tuweze kuprint tuone je tutapata 13. So len, nafungua mabano yetu, ndani yake tunaweka ile variable yetu ambayo imekusanya hiyo sequence yetu ama hiyo string yetu ambayo ni text. Simple tu kama hivi, then tukirun hapa tunaona output imetoka 13. Kwa hiyo imeenda kucount na kujua size ya hii string yetu hapa hello, comma, space world, na space pia inahesabiwa, kumbuka hivyo. So ukiachilia hapo jinsi ya kutumia hiyo len function built-in ama method, pia tuna uwezo wa kuconcatenate, tunasema concatenation, kuunganisha string zetu. Vipi unaweza kufanya hivyo? Pengine upo na string zaidi ya moja unayohitaji kuunganisha. Let's say tupo na first ambao ni sawasawa na hello, okay, sorry, hello, then tupo na variable nyingine second ambao ni sawasawa na world. So unahitaji kuunganisha, unaweza kufanya hivyo kwa concatenate. Kwa hapa tupo na message, variable nyingine ambayo itabeba muunganiko wa hizi variable mbili ama string mbili. So hapa tutaweka variable yetu ya kwanza ambayo ni first. Tunatumia jumlisha hii kuweza kuconcatenate string zetu, then tuweke hapa hii space ili maneno yetu yasiingiliane, tupate space hapo kati, then tunatumia plus, tunaweka a second. Okay, simple kama hivi, na tayari hapa tukiweza kuprint message utaona output ambayo tunaipata. Haya maneno yetu, string zetu zitakuwa zimeunganishwa. Kwa hiyo message, then tukiweza kurun hapa programu yetu, unaona limetoka neno zima ambalo ni hello world. So string unaweza kuiunganisha kama hivyo kwa kupitia alama hii ya jumlisha. Na vipi kama unahitaji kuweza kuzidisha hiyo string yako, inafanya kazi vipi alama hii asterisk ya kuweza kuzidisha? Jinsi ambavyo inafanya kazi, wacha niweze kuonyesha hapa. Let's say unahitaji kuifanya string yako hii ya, okay, print. Nipo na string yangu hapa hello. String yangu hii mimi nahitaji ionekane mara tatu, i-display mara tatu katika output yetu ambayo tutaipata. So hapa nitaweka mimi alama ya times asterisk, then nitaweka idadi ambayo nahitaji hii string yetu hapa ionekane ama hili neno liweze kudisplay. Kwa hapa itakwenda kutoka mara tatu, hello hello hello. String unaweza kufanya kitu kama hiki pia. So tukirun hapa programu yetu, umeona neno hello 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 mara tatu limeweza kudisplay as an output kwa kuweza tu kutumia hii times operators hapa kuweza kufanya ile repetition ya string yetu. Then ukiachilia hapo, pia kuna issue nzima ya kuweza kutafuta neno ndani ya string. Tunatumia operators ya in kama vile ambavyo tumeweza kufanya kule katika sequence nyingine zile list na tuple. Pia tunaweza kutumia operators ya in kuweza kupata character fulani iliyomo katika variable yetu fulani ambayo imekusanya string. So kwa mfano hapa tupo na variable ya text sawa sawa, tupo na string yetu, let's say Python programming is fun. Okay, so tukiprint hapa na tukasema kuwa nahitaji kujua kama hili neno Python limo ndani ya hii string yetu variable ya text. Okay, itakwenda kuangalia. Kwa hii operators ya in pia unaweza kuitumia katika string kuweza kuona neno fulani, je, lipo katika hiyo string yako, lakini pia je, neno fulani halipo katika string hiyo, unaweza kudetect pia, mfano Java in text. Kwa hiyo Java tunajua katika string yetu haipo, lakini Python lipo. Sasa tutaona output hapa itatuletea kitu gani? Na majibu ambayo tutapata hapa ni mawili tu, inawezekana ni true ama ni false. Wacha tuweze kurun programu yetu.
Okay, umeona ya kwanza hii Python inasema true. Python imo ndani ya string hii ambayo imehifadhiwa katika variable ya text true, lakini Java in text haipo, ni false. Okay, kwa hiyo unaweza kutumia hiyo operators ya in kuweza kufanya kazi na string yako na kujua je, character fulani imo ndani ya string yako ama neno fulani linapatikana katika hiyo string yako. Ukiachilia hapo, pia kuna issue nzima ya kuweza kubadilisha case ya string. Tunafahamu maneno yanakuwa yapo katika herufi kubwa, herufi ndogo, capitalize, lakini pia title. Wale wanatumia Microsoft Word wanafanya vitu hivi sana, wanabadilisha kutoka herufi ndogo kwenda herufi kubwa maandishi yao. Hata katika Python kuna method ama function ambazo unaweza kuzitumia kuweza kubadili hizo style, I mean uppercase ama lowercase, zile case. Okay, wacha niweze kuonyesha hapa. Mfano tupo na variable yetu ya text sawa sawa, imekusanya string ya hello world. Okay, so tunahitaji kuweza kuweka maandishi yetu haya yote yachukue herufi kubwa. Ukiangalia hapa kuna herufi ndogo hizi hapa hello ELLO, herufi ndogo, na hii huku nyingine imemalizikia na herufi ndogo, lakini herufi za mwanzo zinaanza na herufi kubwa. So tunahitaji kubadilisha zote ziwe na herufi kubwa. So tunatumia hapo hapa built-in function hiyo ama method hiyo. So print, then tuweke mabano yetu text. Text ni jina la variable yetu ambayo limekusanya hiyo string ambayo tunahitaji kwenda kuibadilisha ile case yake na ichukue upper case zote zile characters zilizomo. Kwa hiyo hapo tunaweka dot hapa, then mabano, tayari tutakuwa tumeweza kubadilisha hizi character zetu zote zinazopatikana katika string ambayo imehifadhiwa katika variable ya text na kuwa na herufi kubwa. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo unafanya katika kubadilisha zote ziwe herufi ndogo, lakini hutumii hii hapa, unatumia lower. Very simple. Okay, kama hivi. Kwa hiyo mimi just nitacopy na kupaste tu hapa ili tusichukue muda mrefu sana hadi kuweza kuchosha watu. Then capitalize. Okay, capitalize pia utaweza kuona inavyo display. Na ya mwisho ni tunasema title. Okay, title. Tayari tukiweza kurun sasa programu yetu tuone output ambayo tutaipata. Nadhani umeona ya kwanza ambayo tumeiconvert, tumeibadili kwenda katika uppercase, imetoka maneno yote, I mean herufi zote katika string yetu zipo katika uppercase. Hello world katika lower imetoka zikiwa katika lowercase, lakini hello world capitalize, herufi ya kwanza imeanziwa na herufi kubwa ya hello h. Okay, lakini hii hello world title ambayo inaanza kila katika neno herufi kubwa inaanzia. So nadhani umeweza kuona hapo namna gani ya kutumia hizi kuweza kubadilisha case ya string zako, kuweza kutumia hizi method hapa upper, lower, capitalize, title. Okay, so ukiachilia hapo pia kuna issue nzima ya kuweza kugawanya string zako, kusplit. Tunatumia hiyo function, built-in function ya kuweza kusplit ama tunasema ile method. Vipi ambavyo unaweza kufanya? Very simple, wacha niweze kuonesha hapa. So tupo na variable yetu ya text ambayo imehifadhi string, neno hili hapa ambalo nitaliandika hapa, Python is easy to learn. Tuchukue sentence hiyo. Okay, Python is easy to learn. Sote tunakubaliana juu ya hilo ama vipi? So wacha tuweze kuweka sasa words. Tunakwenda kutumia hii method ya split kuweza kupata kila neno likae katika tunasema listi. Okay, likae katika element katika list yetu ambayo tutakwenda kuitengeneza. So words sawa sawa na sentence, I mean text dot split. Okay, then wacha tu print words alafu uone itakavyoonekana words. So tukiweza kurun hapa programu yetu, unaona kilichopatikana, tumekwenda kuweka Haya maneno yetu yaliyomo katika hii string yetu katika listi, na kila neno limeenda kujenga element inayojitegemea katika hii list yetu ambayo tumehifadhi katika variable ya words. Very simple kwa kutumia hii method ya split. So unaweza kujaribu huko kufanya na wewe kwa kutumia hii function ya split ukaweza kuona namna gani ambavyo maneno katika string yako yanaweza yakatenganishwa. Okay, hiyo ndio Python programming language, jinsi ambavyo unaweza kuinteract, kufanya operation mbalimbali na string. Okay, so pia kuna issue nyingine ambayo ni ya strip. Okay, natumai utakuwa unaikumbuka hii strip, kuweza kuondoa nafasi mbele na nyuma ya neno lako. Okay, kwa mfano upo na string, let's say tupo na string yetu ambayo inasomeka text variable yetu imehifadhi neno hello ambalo hapa kuna nafasi hello, kuna nafasi humu. Okay, sasa unahitaji kuweza kuondoa hizi nafasi zisiwe zina display katika output. Okay, umeweka nafasi let's say bahati mbaya, lakini unahitaji ziondolewe, unaweza kutumia hiyo built-in function ya strip. Kwa hiyo print then text dot strip. Okay, sasa kuna left strip, kuna right strip na kuna strip. Okay, strip as a strip itakwenda kuondoa space zote zinazopatikana katika hiyo string, lakini utakapoweka left strip itaenda kuondoa zile space ambazo zinapatikana katika left. Just hapa katika strip, kabla kuanza neno strip unaanza na L, lakini kama unahitaji kuondoa spaces zilizopo mbele, I mean right, unaweka R, right strip. So tukiweza ku run programu yetu, unaona kilichokwenda kufanyika. So hello imeweza kutoka as a hello ikiwa haina space hata moja, kwa sababu tumetumia strip moja kwa moja, lakini L strip inaenda kuondoa zile space za mwanzoni huku ambapo ni kushoto. Kwa ukiangalia hapa neno letu ile hapa, space za huku kushoto zimeondolewa, lakini zimebaki space za hapa mbele za right, kwa sababu tumetumia L strip katika hii print ya pili hapa. Lakini print ya tatu R strip imeenda kuondoa hizi space za mbele huku, lakini huku nyuma left, I mean huku mwanzoni hazijaondoshwa space zilizopo katika string yetu, kwa sababu hatujatumia L strip, left strip, tumetumia right strip. Okay, kwa hiyo zimeenda kuondolewa zile za upande wa kulia ambazo ni za mbele huku, lakini nyuma zimeachwa kama zilivyo, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. So hiyo ni built-in function ya strip, the way ambavyo unaweza kuitumia pia katika string kuweza kuondoa space mbele na nyuma ya maneno yako. So kitu kingine cha kumalizia leo katika video hii ni issue nzima ya replace. So vipi replace inatumika? Replace inatumika kuweza kubadilisha maudhui ya string yako, yani unaweza kuondoa neno fulani katika string yako na kuweka neno jingine. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unatumia hii built-in function ya replace kuweza kufanya hivyo. So kwa mfano, acha tuweze kutengeneza hapa variable yetu ya text ambayo sasa hivi itahifadhi string hii inayosomeka I love Java. Okay, simple kama hivi. Sasa tunahitaji kuondoa sisi hii programming language ya Java na tuweke programming language ambayo tunajifunza Python, na iwe inasomeka I love Python. Unaweza kufanya hivyo katika string yako kwa kupitia hii built-in function ya replace. So hapa wacha tuweze kutengeneza variable mpya ambayo itakwenda kuhifadhi hiyo output, hiyo product ambayo tunakwenda kuitengeneza hapa. So text sawa sawa na text dot replace function ambayo tunaitumia. Then ndani ya mabano humu kunakuwa kunapitishwa argument, I mean argument mbili, kuna parameter mbili, so tutapitisha argument mbili, ambayo ya kwanza ni lile neno ambalo unahitaji kwenda kuliondoa katika hiyo string, ambayo string yetu imehifadhiwa katika variable yetu ya text. Tumeicall hapa text dot, tukaita hiyo method ama function. Okay, so tutaweka hapa, nahitaji neno hili ndilo ambalo likuondoke katika hiyo string yetu, then tutaweka koma na argument ya pili inayofuata hapa ni lile neno ambalo unahitaji kwenda kuliweka ikiwa ni mbadala ya hilo ambalo unaenda kuliondoa. So tunaenda kuondoa Java, tunaweka Python. Kwa hiyo itasomeka I love Python instead ya kusomeka I love Java. Okay, so acha tu print out na tuone output ambayo tutaipata hapa. Print Then new, okay, text, na tukiweza kurun programu yetu sasa hivi unaona imetoka I love Python, imeondolewa ile Java iliyopo hapa katika string yetu na imewekwa Python kwa kutumia hii function ya replace. So jaribu na wewe huko, angalia the way ambavyo unaweza kuondoa sehemu fulani ya maandishi yako kwenye string yako na kuweka yale mengine ambayo unahitaji yakakae hapo. So sina la ziada katika video hii. Like, video imekuwa refu kidogo, lakini natumai umeweza kujifunza vitu vingi sana katika video hii. Share na wengine wapate kujifunza. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, kuna mengi ya kuweza kujifunza. Tunaendelea kujifunza programming kwa kupitia language hii ya Python. So tukutane wakati mwingine katika video ijayo, tutakuja kuendelea na kipengele kingine. Una maoni, una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment hapo chini unaweza kuniambia, tukaweza kusaidiana, na kama kuna sehemu yoyote ile umekwama, tukaweza kuwekana sawa. Asante sana.